Wakawaonyeshe namna ya kutengeneza umeme kwa sababu mmeshindwa. TANESCO yuko pale, mtu wako wa kuproduce umeme yuko pale, amekaa miaka 3, amejua story, he didn't even ask, wala hajaenda hapo, akawaona hawa darasa la saba watamsaidia nini? Ndio dharau za Watanzania zilivyo. Sasa ndio maana nataka tena huyu huyu alizungumza, huyu huyu na miwani yake meusi, anasema mpaka waje wafanye nini, na nina uhakika hajafika pale. Sasa nataka utoe solution leo, ndio maana nimewaita hapa.
Mheshimiwa Rais, naomba kabla hatujafanya chochote, sisi twende eneo la uzalishaji tuweze kupima ubora wa umeme na tuone una upungufu kiasi gani, na tuweze kuwashauri kiasi gani ule umeme ufike kwenye viwango ambavyo hata wakiomba kibali.
Una hela ngapi umepanga kwa ajili ya kushughulikia hii umeme? Wamesha produce 28, hata hiyo 28 is fine, na ule mwingine ni 15, inawezekana naye akaproduce hata ukafika 20, huyu akafika 30, ukasaidia na hospitali na kadhalika. How much do you have?
Mheshimiwa Waziri, shirika linaweza likatoa pesa za kusaidia huu mradi
Ngapi? Ndio swali langu mimi.
milioni 15 kwa kila mzalishaji kwa kuanzia
Ehe. Kwa hiyo mtatoa milioni 30, milioni 15, milioni 15, halafu utatuma wataalamu wako watakwenda kupitia kule ili muwasaidie namna ya kunani, kama ni transformer mnawapelekea, kama ni nyaya mnawapa bure, wala msiwacha.
kwa wote. Sawa, na kuona ubora kuboresha.
Jamani TANESCO, mkurugenzi, hebu nataka mtoe hii solution basi, mnafanyaje? You have this challenge, tunaenda wapi? Hebu toa solution haraka. Simama kabisa tena hapo, naona ukikaa majibu brain haifanyi kazi vizuri.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Kwanza kuhusu kuongeza uwezo wa maeneo yao ya kuzalisha, na mmoja na kilowati 28, mmoja na kilowati 15. Uwezo huu kuongezeka inawezekana, isipokuwa itategemea potential ya maji yenyewe, yani hayo maporomoko jinsi yalivyo yana potential ya umeme kiasi gani. Sasa hii sisi tunaweza
Hiyo potential ndio maana wako hapa, hamjaenda kuangalia. Wangejuaje hawa? Wangejuaje yale maji yana velocity kiasi gani? Hajasoma velocity huyu.
ndio nasema
Wewe umesoma velocity, umesoma nini? Umesoma accelerations. Sasa hawa hawajasoma hizo, hawajui hata spidi.
Mheshimiwa Rais, naomba sisi kazi hiyo tuifanye, tufanye hiyo study na tuweze kusema.
Mnachukua siku ngapi kustudy?
Mheshimiwa Rais, ukinipa wiki 3 kutoka leo nitakuja na majibu kwamba hayo maeneo yana uwezo wa kutoa umeme kiasi gani.
Wiki 3 watu wasubiri kupata umeme pale na umeshazalishwa na hawa.
Hii inazungumzia expansion, yani hizi 15 na 28 wanazo, lakini
Expansion, the answer is so clear. Umezungumza ina depend na position yenyewe, ina depend na hayo mengine yote unayajua, ili current ziweze kuflow, ina depend na maji yanayokuja.
ndio
Je, yanapita kwa kipindi gani, kwa mwaka gani? Je, yana dry wakati wa dry season na kadhalika. Hayo wewe unayajua. Hawa shida yao wanataka umeme utoke, wanataka nyaya zao badala ya kuunganisha haya manyaya yakiwa empty, baadaye watapata shoti. Ufanye kwamba unatoa nyaya za aina gani kwa ajili ya kuproduce umeme. Wanataka hiyo mashine yao, turbine zao, hizi ni special turbine, sio zenu mnazoagiza kutoka Ulaya. Ametengeneza madebe yake, maji yanapopiga pale ina rotate, inaporotate ile motion inazungusha turbine, alafu ni kuconvert maji iji energy na kwenda nini mpaka kwenye electrical currents, si ndio mnavyozungumza hivyo?
Ndio Mheshimiwa Rais.
Sasa hawa hayo yote hawayajui, wao wametumia brain yao ya kuzaliwa. Umeme umetoka mpaka wa megawatts wa kilovolts 28, mwingine wa kilovolt 18. Wameeleza transformer. Ninyi ndio mnatakiwa kujua mnapeleka transformer ya namna gani, ni step up au step down au whatever the case, ina capacity gani, mpaka wiki 3. Kwa nini usingezungumza hapa? Mna hela kiasi fulani mnawapa hawa, watakwenda kufanya kazi, peleka na vibarua wako, kwa sababu ninyi mkawe vibarua wa hawa,